Klabu ya Yanga haijafanikiwa kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, lakini haimaanishi kwamba hakuna stori za kujivunia. Mojawapo ni kile alichokifanya mlinda mlango wa klabu ya Yanga, raia wa Mali Djigui Diarra, ambaye licha ya kuonesha performance kubwa sana ikiwemo kuipangua penalty moja kutoka kwa Waarabu wa USM Alger, vile vile amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mchezo huo wa fainali wa CAF Confederation Cup 2022-2023. Hiyo ni moja kati ya achievement ambayo Yanga wanaweza wakawa inaizungumzia, lakini kutokana na performance hiyo ya kutisha kabisa ya Diarra, Diamond Platnumz amemwahidi zawadi atakaporejea. Ameandika, either tushinde ama tufungwe, lakini huyu goalkeeper Djigui Diarra akirudi tu nina zawadi yake. Mtaniambia ni kiasi gani iwe zawadi yangu kwake. Kwa hiyo akirudi basi Diarra atarajie kupewa pesa nyingi sana. Nimecheka sana, nimeangalia kile ambacho Baba Levo amekiandika, anasema Diamond atampa shilingi milioni 100. Well, unamjua Baba Levo, lakini naamini kwamba zawadi ambayo Diamond atampa Diarra itakuwa ni nzito. Yeye mwenyewe amesema kwamba mpangie kiasi gani ampe. Unahisi anastahili kupewa kiasi gani? Hebu niambie katika sehemu ya comment. Lakini vile vile Diamond amewapa moyo Yanga kwa kuandika, kwa kuongeza, kazi mmeifanya na kwetu hamna lawama, tuleteni medali nasi kwa mara ya kwanza Tanzania tupige nazo picha.